Jina naitwa Argentina Daudi, kocha wa timu ya netball ya Mbweni na pamoja na basket. Mchezaji Yvanne ambaye leo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, nilimpenda kwa kweli, ni kijana wetu mpendwa, ameweza kuugua kwa muda mfupi na hatimaye kupoteza uhai wake. Kwa kweli nilimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Basi tunaomba tu ni neema ya Mwenyezi Mungu ili tu aweze kupokelewa tu mbinguni, kwa sababu wote ni njia ya huko mbinguni ni ya pamoja. Basi nikushukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe unaondoka.
Kwa hivyo ni kweli siwezi kusahau kwa jinsi alivyokuwa anajituma yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe na jinsi alivyokuwa anaupenda mchezo wa basket, hali kadhalika netball. Kwa kweli ni kijana aliyekuwa anaupenda sana mchezo, hata tutakapompa zoezi la aina yoyote ile alikuwa anaweza kulipokea na analikubali. Na ndio maana mafanikio yake yamekuwa ni makubwa zaidi na ni mengi zaidi. Na angezidi kuwepo hapa duniani kwa kweli angeweza kuwa mchezaji mzuri, hatimaye angefika hata taifa.
Jina naitwa Shura Saidi Chipango, ni mchezaji wa basket. Kwa taarifa fupi, Yvanne Christopher Wambura nilikutana naye mwaka 2009 katika mashindano ya UMISETA.
Halo?
Nikakuwa naye, tumeshiriki mashindano mengi ya East Africa, timu ya Kizuka tulikuwa pamoja.
Halo? Samahani ndugu zangu. Tulikuwa tunaomba
Mpaka dakika ya mwisho tulikuwa wote katika timu ya JKT.
malizie swala la chakula,
Na mpaka matatizo yanatokea tulikuwa wote tunasapotiana.
alafu kulingana na muda ambao
Tangu anaanza kuumwa mpaka alipoaga, anaaga dunia.
tumeshachelewa kidogo kwa ajili ya kuanza misa kule kanisani ambayo tuliambiwa saa 8, kuaga mwili kwa wale wenzetu ambao hawatakuwa kanisani ni muhimu.
Ucheshi wake, kampani yake kwenye timu na kazi yake tukiwa uwanjani tukiwa tunacheza. Alikuwa na moyo na tulikuwa anatupa moyo wachezaji wenzie na marafiki zake wa karibu.
Lakini ili historia na salaaga, hata kama watakuwa waendi kanisani watakuja makaburini.
Kwenye birthday yake alinimwagia maji sana tulipokuwa mazoezi.
Ibrahim Akeo ni kocha basketball timu ya JKT na vile vile ni msaidizi wa makocha timu ya basketball ya wanawake. Kwa ujumla kusema nizungumzie kuhusu mchezaji marehemu Yvanne. Hivyo mfahamu, niweza kumfahamu tangia akianza kucheza michezo ya UMISETA. Baada ya hapo tuliongea naye, kubali kujiunga na jeshi, akawa mchezaji wetu. Lakini alikuwa mchezaji mmoja ambaye anajituma sana uwanjani, mchezaji ambaye hakati tamaa na ni hodari sana katika kucheza. Na vile vile hata kiwango chake kilikuwa kiko juu. Amesaidia sana timu ya wanawake wa JKT kufika kwenye ubingwa, na hata mpaka umauti unamkuta alikuwa katika mazoezi vile vile. Kwa hiyo sisi tunasikitika sana kumpoteza mchezaji, tumepata pengo kubwa sana katika timu yetu ya JKT ya wanawake. Kupoteza mchezaji kama huyo. Kitu ambacho siwezi kusahau, yani juhudi alikuwa nayo yule. Unajua kuna baadhi ya wachezaji ambao unaweza kujua kabisa huyu ana kitu cha kipekee. Yule alikuwa na kitu cha kipekee. Kwanza ana uwezo, ule ujasiri wa kudhubutu kucheza alikuwa nao. Alafu vile vile ni sio mchezaji ambaye hukata tamaa. Ni mchezaji mmoja ambaye alikuwa na moyo wa kucheza na alikuwa na moyo wa kufanya kile kitu ambacho anafundishwa. Kwa ujumla alikuwa mchezaji mmoja mzuri.
Kwa jina naitwa Manfred Michael Chigoma, ni kocha msaidizi wa timu ya Tanzania Prisons Basketball Club. Tumepokea kwa masikitiko sana kifo cha mwenzetu mchezaji wetu Beatrice ambaye ni mmoja wa familia yetu, ambaye sisi kwa upande wa magereza sisi ndio ambaye tulikuwa tumemfundisha huyu kijana basketball, na tulikuwa tunaamini kwamba atakuja kutusaidia kwenye timu yetu sisi, na bado alikuwa anaendelea kutusaidia kwenye timu yetu sisi. Ila kwa ushauri wa viongozi kwamba kwa sababu huyu kijana inabidi aende akapitie JKT, tukaona sisi kwa upande wa magereza basketball tutaenda kumhitaji ndani ya JKT, tutaenda kumchukua kule, atakuja. Na hata juzi kwenye mashindano ambayo kwenye bonanza ambalo alikuwa ameiandaa mkuu wa chuo chetu cha taaluma ya urekebishaji magereza Afande Nkana, alikuwa amewaalika kwa upande timu mbalimbali, na pia kwa ufahamu uwepo wa mchezaji wetu kama yule alialika napo pia JKT nao pia walikuwa wamekuja. Kwa hiyo mchezaji wetu alikuwa amekuja kushiriki na sisi, ila na mimi kama kocha aliniambia, mimi kocha hali yangu sio nzuri, hivyo nilikuwa naomba nipumzike. Nikamwambia mimi kama kocha pumzika, Kwa sababu hali iliyokuwa nao sio nzuri sana. Na jana juzi tulipata taarifa yake kwamba hali yake ilikuwa kidogo imezidiwa, wakati akiwa njiani kupelekwa hospitali kidogo mambo yalikuwa sivyo kama sisi tunavyoyatarajia, alikuwa amefariki dunia. Kwa hiyo tumeyapokea kwa masikitiko, na kwa niaba ya jeshi la magereza, sisi ambao kama tuliomfundisha huyu kijana basketball kabla ya kwenda JKT, kwa niaba ya jeshi la magereza, kamishna wetu jenerali Afande John Malewa amelipokea kwa masikitiko sana hili tatizo, na tunawatakia pole sana wafiwa. Kwa upande wa marehemu sitokuja kusahau, kwa sababu msimu ambayo yeye tumemsajili aweze kushiriki ligi ya mkoa ya Dar es Salaam ya basketball, ndio ambapo sisi kama magereza tulishika nafasi ya tatu, ambapo hiyo nafasi ya tatu kwa kupitia yeye alitupa score nyingi sana. Ndio kitu ambacho sisi kama magereza hatuwezi kuja kukisahau.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.